Kutoka kwa Ahimidiwe Olotu hivi sasa tuelekee kule mkoani Kilimanjaro tukaungane na mwenzetu Enos Masanja ambaye anasema kwamba kamishna msaidizi wa uhifadhi wa hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro Angela Nyaki amesema kuwa kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi hiyo itaanzisha lango jipya la kuingia katika hifadhi hiyo litakalotoa fursa ya kutembelea wanyamapori na bayoanuai mbalimbali zilizopo kwenye ukanda wa nchi wa mlima wa Kilimanjaro. Kwa sasa kuna milango sita ya kuingia katika mlima Kilimanjaro, lakini yote yamekuwa yakitumika kupanda mlima huo pasipo kupita katika njia ya kuona wanyama. Enos Masanja kutoka kule Kilimanjaro anakuja na taarifa zaidi.
Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro inatimiza miaka 50 mwaka huu tangu ilipoanzishwa mwaka 1973. Imepitia hatua mbalimbali kabla ya kupewa hadhi hii.
Hifadhi ya Kilimanjaro imepitia matumizi tofauti ya ardhi. Ilikuwa ni eneo la mawindo wakati wanaita game reserve au mapori ya akiba. Ni ekolojia ilikuwa inaunganisha maeneo mengi Kenya, Amboseli, Tsavo mpaka Arusha, hifadhi ya Arusha. Kwa hiyo wanyama walikuwa wanazagaa maeneo kwa walikuwa inatumika kama uwindaji. Lakini baadaye ikapandishwa hadhi ikawa eneo la misitu. Ikawa chini ya misitu pia. Ikasimamiwa ikawa chini ya misitu, lakini mwaka 73 ndio ikawa sasa hifadhi. Lakini wakati ule mwaka 73 inakuwa hifadhi, ilikuwa ni ile eneo la mlima tu. Msitu wote ulikuwa bado unasimamiwa na idara ya misitu wakati huo. Kwa hiyo mwaka 2005 ndio ikawa hifadhi yote ikajumuisha na msitu.
Katika kuendelea kuadhimisha miaka 50 tangu ilipoanzishwa, uongozi wa Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro unaanza kugundua njia mpya kama moja ya maeneo ambayo yataongeza utalii na hasa utalii ambao unazunguka maeneo ya mlima Kilimanjaro yenye bioanuwai mbalimbali wakiwemo wanyamapori.
Upande wa magharibi wa hifadhi kuna wanyama wengi. Kuna tembo, kuna nyati, kuna twiga, ambapo sasa mwaka huu wa fedha tunategemea kusurvey ile njia ili tufungue watu wageni sasa waende na upande wa nyuma wa mlima, kwa sababu tumezoea huku mbele zaidi, lakini tunataka kufungua njia nyingine kwa ajili ya kuona vivutio. Kule itakuwa ni eneo zuri sana la kufanya safari za kutembea kwa miguu, mbali na kupanda kwenye mlima, lakini kuna utalii wa tunauita walking safari ambao wageni wanatembea, wana uwezo wa kuona. Ukiwa kwenye gari kuna vitu huwezi kuviona, huwezi kumuona hata bito, lakini ukiwa unafanya safari ya miguu unaweza ukaona vitu pia vidogo vidogo wageni wanavifurahi. Lakini tunategemea upande wa kule ndio utakuwa mzuri zaidi, kwa sababu wanaweza kuona wanyama wakubwa na wadogo mpaka na wadudu pia.
Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro ni miongoni mwa hifadhi maarufu duniani na ikitembelewa na wastani wa wageni 50,000 kwa mwaka. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.